Jeshi la Polisi nchini lingependa kuwajulisha umma wa Tanzania kuwa Serikali kupitia Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 66 cha Sheria ya Udhibiti wa Silaha na Risasi ya mwaka 2015 sura ya 223 na marejeo yake ya mwaka 2023 ametoa msamaha wa kutokushtakiwa kwa wamiliki wa silaha kinyume cha sheria endapo watasalimisha silaha haramu kwa hiari kuanzia tarehe 1 wa 9 2025, yani leo, hadi tarehe 31 mwezi wa 10 2025 kama ilivyotangazwa kupitia tangazo la serikali namba 537 la tarehe 29 wa 8 2025. Msamaha huo ni moja ya juhudi na mikakati inayotekelezwa na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ikiwemo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni utekelezaji wa mikataba, itifaki, maazimio na makubaliano mbalimbali ya kuzuia uzagaaji wa silaha ndogo ndogo na nyepesi. Moja ya maazimio ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ni yale yaliyofanyika mwezi Julai 2018 kuhusu udhibiti wa uzagaaji wa silaha haramu duniani, kwani umekuwa ukisababisha uvunjifu wa amani, ukosefu wa usalama, hofu kwa watu, vifo na majeruhi. Aidha, hata kabla ya maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la mwaka 2018, nchi wanachama wa Umoja wa Afrika tayari zilikuwa zimefikia maazimio juu ya udhibiti wa silaha haramu katika mkutano wa wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika uliofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 4 Julai 2017 jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo iliazimiwa kuutangaza mwezi Septemba kila mwaka kuwa ni mwezi wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari mpaka mwaka 2030. Msamaha huo ni kwa wahusika kutokushtakiwa endapo watasalimisha silaha hizo haramu kwa hiari na kwa muda uliopangwa. Hivyo, kulingana na tangazo la serikali namba 537 la tarehe 29 wa 8 2025, wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria, yaani bila kuwa na kibali, wanatakiwa kuzisalimisha silaha hizo kwa kuzingatia masharti yafuatayo. Moja, usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari nchi nzima utafanyika siku yoyote kuanzia tarehe 1 wa 9 2025 hadi 30 mwezi wa 10 2025. Mbili, silaha haramu zisalimishwe katika kituo chochote cha polisi nchini, ofisi za serikali za mitaa au kwa mtendaji wa kata au shehia kuanzia muda wa saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Tatu, mtu yeyote atakayesalimisha silaha haramu ndani ya kipindi hicho hatachukuliwa hatua zozote za kisheria. Nne, mtu yeyote atakayepatikana na silaha baada ya kipindi cha msamaha, yaani baada ya mwezi Septemba na Oktoba 2025, atakamatwa na kuchukuliwa hatua zingine za kisheria. Jeshi la Polisi nchini linatoa wito kwa wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuhakikisha kuwa wanatumia fursa hii ya msamaha wa kutokushtakiwa uliotolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia linawasisitiza wananchi wote ambao ndugu zao walikuwa wanamiliki silaha kihalali na wamefariki wahakikishe wanazisalimisha silaha hizo kulingana na masharti yaliyotajwa. Aidha, wamiliki binafsi wa silaha zikiwepo Au zikiwemo kampuni binafsi za ulinzi ambazo zimekuwa zikiazima au kuazimisha silaha kutoka au kwenda kwa watu wengine, waache tabia hiyo mara moja, kwani ni kosa la jinai. Na kama kuna silaha ambazo zinatumika isivyo halali, zirejeshwe kwa wamiliki au zisalimishwe katika vituo vya polisi katika kipindi hiki cha msamaha uliotolewa na serikali. Silaha zingine zinazotakiwa kusalimishwa ni zile zilizokuwa zinamilikiwa kihalali hapo awali na kampuni binafsi za ulinzi ambazo zimesitisha kutoa huduma za ulinzi na silaha walizokuwa wanamiliki zikarithiwa na kampuni nyingine bila kufuata utaratibu wa kisheria. Jeshi la Polisi linawataka wamiliki wote wa silaha kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya matumizi mabaya na utunzaji mbaya wa silaha huku wakizingatia sheria na kanuni, na yeyote atakayekiuka, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake ikiwa ni pamoja na kufutiwa leseni. Asanteni sana kwa kunisikiliza.